Ni bayana kuwa hali ya kawaida ya masomo itarejelewa rasmi mwaka ujao, yani mwaka 2021. Hii ni baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kutangaza kuwa vyuo vikuu na taasisi nyingine za masomo humu nchini hazitafunguliwa tena mwezi Septemba kama ilivyopangwa awali kwa kukosa matayarisho kabambe. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Agizo la rais mapema wiki hii kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha kufanya majadiliano na washikadau katika sekta hiyo kutoa mwelekeo mwafaka wa kurejelewa kwa masomo ya vyuo ndiyo ilipelekea kufanyika kwa mkutano wa leo. Washikadau wakijadili maandalizi ya kufunguliwa kwa vyuo hivyo mwezi Septemba, na baada ya majadiliano uamuzi ukaafikiwa wa kubadili uamuzi wa hapo awali.
We have 1 month to go, and these institutions are definitely not ready. And we have come to a unanimous consensus that it is fair and just to keep these institutions closed until January of 2021.
Swala lingine likiwa ni kuongezeka kwa visa vya maambukizi ya virusi vya korona nchini.
We've also seen a rise in the number of people who have more severe disease over the last few weeks. And this is a trend that may continue for the next few weeks until such a time that we're able to document a significant decline in cases, in severe cases and in mortalities. So even as time goes on, we cannot let our guard down.
Hata hivyo, Magoha ametaka vyuo kuendelea na masomo mitandaoni,
For today's exam, the exam is CSC 125.
haswa wakilenga wanafunzi walioko katika mwaka wao wa mwisho kukamilisha masomo, kuhakikisha wanahitimu.
I am aware that there are many universities at the moment that are offering online exams. The bottleneck will come when you are perhaps training the life sciences, like doctors like myself. But if this is going to be an exception, then we as government must be prepared to provide PPEs for the examination classes in the final year so that we allow these doctors to graduate.
Na huku swala la idadi kubwa ya wanafunzi katika shule za msingi na zile za upili wakikosa kupata masomo kupitia mifumo iliyotolewa na serikali kama vile mitandaoni, kwenye redio na televisheni, Wizara ya Elimu na Tume ya Walimu sasa zinapanga kujumuisha machifu na wenyekiti wa nyumba kumi katika masomo ya jamii itakayowaunganisha walimu na wanafunzi wanaoishi pamoja katika jamii.
Wherever the teacher is, we are requesting them to join us in this initiative in the community that they are in. They then engage our children so that our children are not left alone for a long time. So we'll not be asking them to travel.
Waziri Magoha anasema kuwa serikali sasa itawalipa walimu waliokuwa wameajiriwa na usimamizi wa shule pamoja na wafanyikazi wengine wa shule kama njia ya kuhakikisha hawaathiriki na janga la COVID-19. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.